Bwana, wakati mnyama Simba akitarajia kutambulisha basi aina ya Irizar, mashabiki wa Young Africans ni kama wamewakalia kooni mashabiki wa mnyama Simba kutokana na kile ambacho Simba Sports Club wanaendelea kukipata kwa sasa. Kwa hiyo ndugu yangu,
Mimi niko njema kama unavyoniona.
uko vizuri kaka?
Niko bie, niko bie, niko bie kama wote asili wa mkoa wa Njombe, wilaya ya Ludewa. Kata tena zile mbili, Madilo na Lugalawa. Utatuambia nini wewe?
Bwana, brand new car, brand new bus Irizar, mnyama Simba anakwenda kumiliki na limekwisha kuwasili nchini Tanzania.
Matusi ndipo anapoanza rasmi. Tunatamani tuwe waandishi wengi, tuwe tunaripoti. Ila sometimes tukiwa tunazungumza watu watatuona. Kwa hiyo nikwambie Irizar sio gari ambayo ipo kwenye piki. Umenielewa? Irizar ni jina ambalo linaleta watu wanaanza kujiona wanamiliki vitu vyenye thamani. Lakini Irizar haipo kwenye yani ukiangalia kwenye magari ya thamani Irizar uikuti. Umenielewa?
Kwenye magari?
Ya thamani Irizar uikuti.
Kwa nini?
Umenielewa?
Si ndio gari zaidi au?
Hakuna. Kuna gari namba moja, basi namba moja duniani inaitwa Vidia. Linauzwa zaidi ya thamani ya dola trilioni 5. Dola trilioni 5.
Trilioni sio bilioni.
Trilioni.
Wewe unajua trilioni?
Ndio maana nimekwambia. Umenielewa? Dola trilioni 5. Nani utamwambia hapa? Inafuata namba 2 Apple, namba 3 Microsoft, ya 4 Amazon. Tuambie hapo gari la Simba umeona linatajwa?
Wanasema mnaona huyu
Man City, Madrid, umenielewa? Walikuwa wanatumia 2007 mpaka 2009 ndo walikuwa wanatumia Irizar. Umenielewa? 2007 mpaka 2009 huko ndo walikuwa na nini? Sasa hivi wamehama wanatumia Vidia. Unajua Vidia? Maana watu wanaweza kawa na kurupuka tu, wanataka waonekane na wao wamo. Wanapaisha. Umenielewa? Gari la Simba juzi tunaangalia taarifa zake hapa. Limeshuka, umenielewa? Tunaangalia document la 2008, limetoka 2008. Kwa Bongo ni namba A. Namba A Bongo imekuja mwaka gani? Hizo ndio moja ya gari ambazo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, umenielewa? Willy Chalamila anapiga biti kuja Kariakoo.
Namba A.
Namba A hairuhusiwi kuja mjini. Umenielewa? Ndio gari la Simba limeletwa namba A, ila usajili wake sasa kwa hapa Bongo watalazimisha kuwa namba E. Umenielewa? Ndio maana mpaka sasa hivi nikukuuliza pale kuna majina haya, kaangalia gari la Azam kama lina majina mawili, makampuni mawili, ndio ujue kwamba inawezekana kile kibao cha Irizar chenyewe nacho wamebandika, au Scania pale chini wamebandika. Oya, imeandikwa Irizar afu chini Scania. Scania na Irizar ni makampuni mawili tofauti. Hapo unasema umeagiza Irizar. Oya, tuheshimiane. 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 Kaangalia Azam wakati analeta Irizar. Azam ameleta mwaka gani? Ana miaka mingapi anatumia Irizar? Sasa hivi Azam anataka kuhama kwenye Irizar. Umenielewa? Azam anataka kuhama kwenye nini? Simba anayejiona timu bora kwa ubora barani Afrika inajisifia na Irizar, ana akili timamu. Kati ya Azam na Simba nani klabu bora?
Kwamba Azam anataka kuhama.
Anataka kuachana na Irizar, Simba analeta Irizar. Alafu anatupigia kelele mtaani. Ana akili timamu kweli Simba?
Lakini hili ni kama limewauma sana.
Nani mume? Yaani mimi niumia, ngoja kwanza. Mlima parachichi wa Mbeya ana Irizar, anatumia kusafirishia abiria kutoka Mbeya kwenda Tukuyu.
Yaani Irizar anatumika?
Anatumia kusafirisha abiria kutoka Mbeya mjini kwenda Tukuyu.
Irizar anatumika kusafirisha abiria.
Ndio hicho sasa. Azam sasa hivi akitaka kuuza gari lake atamuuzia nani kama sio muuza parachichi? Umenielewa? Wauza miogo sasa hivi wanapigania namna ya kuuza kununua Irizar. Blaza, Simba ndio maana nasema ni viumbe ambavyo vimepewa usahaulifu mkubwa duniani. Na ndio maana niliwaambia Simba, mngekuwa na akili msingejisahaulisha na basi hilo ambalo ni used.
Wataalamu tumeshaingia kwenye mifumo, tumeangalia 2008 rafiki yangu inatoka ile imetumika kule. Ndio maana ilivyofika tu imeingia gereji imemwaga oili. Oili chafu imegandamana mpaka basi. Haya, ilikuwa kwenye meli. Imesafirishwa kutoka kule nafika wapi napelekwa gereji na mwaga oili. Ni gari hilo nalo. Haya, Azam muulize mpaka leo amemwaga oili mara ngapi? Ameshamwaga oili chafu kama ya gari la Simba. Tukamuuliza mlima parachichi wa Mbeya, anailiza, anatoa abiria kutoka Mbeya kwenda Tukuyu. Je, oili lake amemwaga chafu kiasi kama gari la Simba? Anayempigia kelele nani? Anayemtambia nani? Azam ametangulia, ametuonyesha kwamba yeye ana uwezo. Ameleta Irizar mapema Tanzania. Timu ya tatu kwenye ligi, msimu uliopita ilikuwa nafasi ya pili, uongo kweli? Anayo Irizar na bado ubingwa hajabeba mbele ya Yanga. Hafu wewe ambaye huna ndoto ya kuwa bingwa kwenye ligi hii mbele ya Yanga unatamba na Irizar kweli? Irizar ambayo ya 2008. Azam atasema nini? Angeniligishia Azam sawa. Hey.
Angekurudishia?
Azam sawa.
Ili alijawauma kabisa hili.
Ai, hata kidogo.
Mbona lakini mmewakalia sana kooni kwa nini? Wao wanauliza kwa nini jambo la kwao.
Ipo hivi.
Kwa nini ninyi mnalipushi sana?
Wanasema hivi, kuna wakati hata jirani yako mshauri. Unaweza ukamsaidia leo, umenielewa? Wewe atakusaidia kesho. Umenielewa? Anaweza, unayo engo unayotaka kumsaidia, usitegemee naye anaweza akakusaidia kwenye engo hiyo hiyo. Anaweza kaja kusaidia kwenye engo nyingine. Ndio maana tunazungumza Simba mmefeli. Gari mloleta ni used. Huyu mwamba kama amekuja ni mpigaji kama wapigaji wengine. Umenielewa? Kwa nini leo hii Irizar sio gari tishio? Man City, umenielewa? Madrid, PSG 2007 mpaka 2009 wametumia Irizar. Baada hapo wakaachana nayo, wakaona sio gari ambayo ipo kwenye soko la kidunia.
Kwa sasa hawatumii.
Hawatumii hiyo. Walishahama muda mrefu, wako kwenye vidia. Umenielewa? Wewe vipi sasa? Ndakubishe. Sikiliza, wanatumia vidia, nyinyi mnaijua vidia nyie? Bana mnachukulia poa? Mnaijua vidia nyinyi? Google hapo.
Anatumia Irizar.
Hawawezi kutumia hizi. We, blaza, yani Man City atumie gari sana Simba. Man City atumie gari sana Azam na nyie, acheni matusi. Acheni matusi na nyie. Mnielewa? Ile ni klabu yenye thamani duniani, huwezi kutumia gari ya ndogo ya namna hiyo.
Irizar thamani yake billions billions.
Ni ndogo mno. Bilioni wewe vipi na wewe unamtajia Man City, unamtajia bilioni, unamtisha bilioni. Mtu mwambiage Azam. Azam mwenyewe sasa hivi ile gari lake anataka kuuza. Simba kama anataka aende akachukue. Umenielewa? Azam anataka kuuza ile gari. Kama Simba anahitaji waende wafanyaje? Wachukue, wawe nayo mawili. Ndio maana Simba wamezoea kununua vitu used. Ndio maana kila msimu wananunua nini? Gari. Yanga tunanunua brand new.
Kwani ile ni use mpya ile?
Used.
Ile mpya wanakuambia Kisugu yule pale kasema mpya kabisa ikaiona.
Sikiliza. Sikiliza. Wewe unamsikiliza Kisugu unamuona yuko sawa. Kasha vulugwa na timu yake.
Lakini watu wanasema kwamba ya kwenu yamewashinda, mnazungumza ya wenzenu. Baada ya kuzungumza kuhusu uwanja, nyinyi mmejificha kwenye kichaka cha gari Irizar.
Inawauma pia. Inawauma pia Yanga kumiliki uwanja. Simba kinawauma kweli kweli na kinawakeleketa kweli kweli. Na wanafikiria kwa nini wao wamekaa muda mrefu hawana uwanja. Yanga tunaenda kumiliki uwanja katikati ya jiji.
Ulisikia Ali Kamwe anazungumza, alisema ya kwamba Young Africans anakwenda kukamilisha uwanja, Irizar haijafika. Na Irizar imefika, uwanja bado.
Uwanja bado, uwanja tumeanza. Uwanja tumeanza ujenzi. Mnachosubiri nyi kuona finishing. Umenielewa? Mnachosubiria nyi kuona finishing, ila uwanja umeanza tayari ujenzi. Tunavyozungumza, mimi nikikwambia mwaka huu nataka kujenga, ukaona nimeenda kununua uwanja, si ujenzi huo? Sio ujenzi? Tukubaliane hapa.
Umeanza hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza ni nini?
Kupata sehemu ya kujenga.
Kupata uwanja. Nimenunua tayari.
Nyinyi mnao.
Umenielewa? Jambo la pili nikaanza kununua material. Ukaona nimeagiza bati, nimeagiza nondo, Nimeagiza sumendi, nimeshusha tofali, mchanga. Huo sio ujenzi?
Ushaanza hapo. Ushaanza.
Sio ujenzi huo?
Umeanza.
Yanga hivyo vitu vimefanyika vijafanyika?
Mmefanyaje?
Twende nikakuonyesha material pale Jangwani kama unabisha hapo.
Mbona sasa mmemvaa yule dada Priska vipi?
Yeye ameenda kuonyesha kwamba ujenzi haujaanza. Kwanza sio mwandishi moja. Namwambia hapa. Sio mwandishi. Haruhusiwi kuripoti kuingilia taaluma ya mtu mwingine. Ameaibia nafasi waandishi. Nendeni mkamkamate Priska. Uliripoti kama wewe nani? Wewe sio mwandishi. Sio, umenielewa? Yeye sio ameripoti, ameingilia taaluma yako. Angetukana waandishi simngeonekana hamna akili. Simngeonekana hamna akili. Na kuuliza waandishi, tukubaliane hapa. Tukubaliane hapa. Angetukana kwenye ile klipu yake na ameanza na ripoti kutoka Jangwani, maeneo ambapo klabu ya Yanga inapatikana, tuliambiwa uwanja utajengwa. Angetukana kwenye ile clip, watu wa nje wangejua mwandishi hayuko sahihi.
Yuko sahihi hayuko sahihi?
Moja, amevunja kanuni za uandishi. Umeelewa? Ameingilia taaluma ambayo sio yeye, hana taaluma hiyo. Jambo la pili, umenielewa? Yeye ilitakiwa aende akahoji, jamani, huu mchakato umeishia wapi? Viongozi kwa uongozi. Yes, mwanachama wa Yanga. Kwani amezuiliwa kuonana na injinia? Amezuiliwa kuonana na uongozi wote wa Yanga? Mimi ninavyozungumza nimeenda nimeshuhudia macho yangu ya nyama. Nimeonyeshwa material haya hapa. Haya yanatakiwa yatumike kwenye ujenzi wa nini? Uwanja. Ndio maana nakwambia uwanja umeanza. Mnachosubiri waandishi na watu wengine wote ni finishing peke yake. Finishing sio unakurupuka. Finishing inahitaji nini?
Anahitaji akili. Maana Irizar Young Africans naye anahitaji
Nani? Sisi hatuna mpango wa Irizar. Gari ambalo limeisha mwaka wake 2000, yani kwa wenzetu nchi zilizoendelea huko South Africa wenyewe sasa hivi Irizar wameona tayari ni ugonjwa tu na ni matatizo. Na tena kibaya.
kwamba nyinyi hamna shida na
Irizar ya nini sisi? Blaza, ngoja nikwambie.
kwamba nyinyi Young Africans
Tunaenda na modern sasa hivi. Sasa hivi kizazi kinabadilika. Mambo yanasonga mbele, mimi nianze kurudi nyuma. Mimi nimekataa. Na ikitokea wana Yanga, kiongozi yeyote akajidanganya kusema tununue Irizar, atoke mara moja Jangwani.
nyinyi mnataka gari gani?
Hatufai.
Mnataka gari gani?
Baba, nimeshakwambia hapa. Gari sasa hivi iliyopo market duniani ambayo inajulikana, ukisema una gari ni Vidia. Hiyo ndo gari, hiyo ndo basi. Ukikaa mle na jiko, inachoa mle mle kila kitu. Umenielewa? Unaweka oya, yale mambo yote yanayofanyika Yanga, mazuri yote yaliyofanyika, unaweka mle document. Hilo ndio basi ambalo linatakiwa kuwepo Yanga. Umenielewa? Unafanya unachokitaka ndani ya basi. Hawa jamaa wanao. Kwanza ni Vidia nakupa sasa sifa yake. Yanga tukienda sasa hivi tukisema bwana tunataka kuwa na basi. Umenielewa? Kama tunamshauri hata GSM, namwambia GSM tunataka Vidia ya klabu. Umenielewa? Kwanza ukienda pale kuna siti ambayo wewe mwenyewe unaweza kulala. Kuna kitanda cha kwa 5 kwa 6 ni unajinyosha. Umenielewa? Unafanya yani unakuwa uko huru. Una maumivu ya mgongo ukiingia mle, mashine zipo. Le basi la Simba hilo Irizar hilo linayo hiyo. Nakuuliza inayo? Ngoja tuniambie hapo kabla hujakatisha, inayo? Mimi naambia ile koti nani ile gari la Simba hili. Hili hapa. Ukiona sasa hivi hapa, siku anayoingiza mjini hapa. Na naomba Mungu lisipite Kariakoo. Kariakoo ni mkusanyiko wa watu, ugonjwa utaibuka pale. Umenielewa? Unasikia mtu anaumwa kichwa, homa, mafua, tuanze kutafuta corona, si tuanze kutafuta Ebola, si tuanze kutafuta. Kumbe kuna basi fulani limepita hapa. Leo ni ugonjwa mwingine tumeletewa ndani ya jiji.
Shukrani sana.
Naomba Mungu lisipite wapi?
Usipite Kariakoo.